Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye mtaalamu wa mambo, mtaalamu wa hizi kazi, Dominic Salamba. Bwana, mambo yamekuwa mengi, maswali yamekuwa mengi kweli kweli, baada ya mwalimu Romain Folz kupewa virago vyake na kuambiwa kwa heri, kama si thank you ndani ya kikosi cha Yanga, nani anakuja kuchukua nafasi yake? Ndiyo maswali ambayo mlikuwa mkiniuliza. Wengine mlidiliki kabisa kunitafuta DM kuniambia tafute Dominic Salamba mkali wa hizi kazi atoboe siri nani ambaye anakuja kuchukua mikoba ya kocha Folz ambaye kwa sasa si kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga. Mambo ni mazito, nikaona wacha nije nizungumze naye Dominic Salamba ili aweze kutoboa siri ya kocha mpya ndani ya kikosi cha Yanga ni nani. Wakati najipanga kuzungumza naye, navutwa pia shati hapa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo kiwandani nikupatie kilichokuwa bora kwa gharama nafuu. Hii haijawahi kutokea. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Uzima upo na hulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo ni mengi kweli kweli baada ya mwalimu Romain Folz kupewa thank you ndani ya kikosi cha Yanga.
Mm.
Wajumbe kama wajumbe wamenituma bwana, nije kwako nikuulize vizuri mambo yamekaaje kwa mujibu ya vyanzo vyako.
Mm.
Chifu Zobane kama Zoom Fela, nani anatajwa kuja kuchukua nafasi ya mwalimu Folz?
Kwanza nafikiri Yanga saizi focus, mtazamo, nia, malengo, matamanio yapo katika mechi ya tarehe 25, kwa maana ni mechi ya marejeano baada ya kuwa mechi ya awali wameweza kupoteza goli 1-0 katika mazingira ambayo hakuna mtu ambaye ameweza kuiamini lakini kuweza kuyafurahia.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuweza kuwa na maamuzi magumu ya kuweza kumuondoa mwalimu na majukumu kuweza kukabidhiwa mwalimu msaidizi kwa maana mwalimu Mabedi, saizi akili yote ipo katika mchezo unaofuata.
Yeah.
Kwa hiyo mijadala yote, majadiliano yote kuhusiana na mwalimu mpya kidogo waliamua waweke kando, ingawaje tayari walishaanza kuwa na moja mbili tatu kuhusiana pengine nani ambaye atakuja kuchukua mikoba ya mwalimu Folz.
Okay.
Kwa hiyo wakapanga kwamba baada ya mechi ya Jumamosi, endapo kama Mwenyezi Mungu atawasaidia kuweza kufuzu hatua ya makundi, sasa ndiko waanze kwa haraka kuweza kumtangaza mwalimu ambaye atakuja kulisi mikoba, lakini pia aanze haraka kazi, so pale patakuwa pana muda kidogo wa mapumziko kuweza kuiandaa timu hasa kimataifa, kwa sababu naamini kwamba Yanga wanaweza wakawa na mwalimu yeyote hata kocha msaidizi na bado wakaweza kupambana kwa maana ya ligi ya ndani, lakini when it comes mchezo wa kimataifa lazima uone mwalimu ambaye ana profile kubwa.
Okay. Ndio. Team. Yeah.
Kwa hiyo katika kikao ambacho walikuwa wamekaa na katika majadiliano walikuwa wamekaa, kuna majina mengi yalikuwa yamezungumzika, lakini baadhi, na unajua katika haya mambo hayawi tu kama ni moja jumlisha moja ni mbili, panakuwa pana majadiliano, panakuwa pana misuguano, lakini katika lengo la kujenga, kubishana kidogo.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wamependekeza pengine mwalimu atakayechukuliwa awe ni mwalimu ambaye tayari ameshapita Yanga. Kwa sababu nini? Muda wenyewe ni mdogo. Ukisema uchukue mwalimu mpya ambaye anakuja kwenye timu, yanaweza yakatokea kama haya Folz ambayo akafanya timu iweze kuanza upya.
Inakuwa ikaleta changamoto. Yes.
Kwa hiyo kuna watu walipendekeza majina Gamondi na Mwalimu Nabi, lakini jina ambalo likaa kama limepewa nguvu kubwa na wengi walikuwa wanatamani, lakini hata mashabiki wa Yanga wamekuwa wakitamani ni Mwalimu Gamondi kuweza kurejea. Kwa hiyo kama kuna asilimia nyingi ambazo zipo kama asilimia 75, basi ni kumuona Mwalimu Gamondi akija tena kwenye klabu ya Yanga, ingawaje sio guarantee, itategemeana pia na maamuzi ya mwisho ambayo timu watakwenda kuiamua kwa maana ya management.
Okay.
Na tayari kuna majina mengine kutoka nje ambayo yapo, lakini watu, baadhi ya wajumbe, baadhi ya watu wakaona hapana, ni vema tukaweza kuenda Mwalimu Gamondi, sababu kwanza anaijua timu, baadhi ya nyota yeye ndo aliweza kuwatengeneza, yuko nao, itakuwa rahisi kuweza kuingia kwenye mfumo, lakini pia anaijua ligi, anaijua Afrika, ili walau tuweze kukaa kwenye reli na kuweza kufikia malengo ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo mpaka saizi 75% naona Mwalimu Gamondi akirudi Jangwani.
Kwa asilimia 75 Mwalimu Gamondi ndiyo ambaye anatajwa kurejea pale kwenye viunga vya Twiga na Jangwani, kwa sababu ni mwalimu ambaye anaijua vizuri klabu hiyo ya Yanga, lakini ni mwalimu ambaye amepita kwa mafanikio ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ni mwalimu ambaye watani pia hawatamsahau baada ya kuwapiga kono la nyani. Ilikuwa ni tarehe 5 wakala 5 Benjamin Mkapa. Shughuli ilikuwa nzito kweli kweli, ni mwalimu Gamondi. Lakini ziko taarifa kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans kutoridhishwa na klabu yao kama itamrejesha mwalimu Gamondi. Na taarifa hizo bwana, na mimi nilifanya research kwa maana ya kufanya kipindi kimoja nilifanya na Mapunda cha kujadiliana na mashabiki na kila mtu aliweka mtazamo wake. Wengi wanaona Gamondi si mwalimu sahihi kurejea kwenye hizi nyakati. Wanasema aliwaacha vibaya, lakini discipline ya nje ya uwanja kwa wachezaji ilikuwa ni mbovu. Lakini pia walisema Gamondi kwao hawezi kufaa. Kama wanataka wakue zaidi ni lazima wamtafute mwalimu mwingine, huku kama wanahitaji mwalimu ambaye alishawahi kupita Yanga na kujua klabu ya Yanga, wengi wakawa wanampendekeza mwalimu Miloud Hamdi. Wanasema at least huyo, lakini si mwalimu Gamondi. Mtazamo wao kwako hii imekaaje do?
Unajua, kwanza nikwambie kitu kimoja. Duniani hakuna kitu wote. Yaani hakuna kitu wote. Ndio maana mimi napenda kusema msemo mmoja, hata tunamwamini Mungu ametuumba, kuna wengine hawaamini katika Mungu.
Very sure.
Na wanaenda mbali kusema kwamba hakuna Mungu.
Kabisa.
Lakini huyu ambaye ndio aliwapatia pumzi, ukiwaambia kwa nini unapumua, kwa nini, hawana majibu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zote ni mtu ambaye anakuwa na mitazamo tofauti.
Okay.
Na si vibaya kuwa na mitazamo tofauti, lakini mwisho wa siku wenye busara wanakuja wanakubaliana na kuwa na kitu kimoja. Of course unaweza ukasema kwa nini ni Mwalimu Gamondi? Kwa sababu ni rahisi kuweza kupatikana, lakini pia yuko Tanzania. Lakini pia Mwalimu Miloud Hamdi yuko katika timu nyingine anacheza kule, ana timu yake Masri.
Yeah, Al Masry.
Kwa hiyo kama unamhitaji maana yake uweze kwenda kuvunja mkataba.
Mkataba.
Lakini ukiangalia kwa maana ya performance wise, Gamondi na Miloud, Mwalimu Gamondi ni mwalimu mkubwa. Mambo ya kuondoka yapo. Sawa, yanatokea. Tushaona kipindi fulani Ngasa alizinguana na Yanga, akaenda Azam, akaenda Simba, akarudi Azam, akarudi tena Yanga.
Simba akarejea tena ya. Yes.
Ukiangalia Metacha Mnata mpaka alitukana mashabiki wa Yanga, lakini ikaenda usiku akaomba radhi, akarudi kwa timu yake.
Akarejea.
Kwa hiyo unaona mtu kama yule Niyonzima ni vitu vya kawaida kwenye football. Kuna wakati panakuwa pana hisia hasi, panakuwa pana misuguano, wakati mwingine mnakuwa mnagombana kwa sababu mnahitajiana, lakini mfika hatua mmeshindwa kukubaliana, mnaamua kuachana. Vitu viko vingi sana, lakini kwa siku binadamu wote, kwa maana watu waliotimia ni wale ambao wanaweza kukaa chini na kumaliza tofauti zao na maisha yakaendelea.
Yeah.
Hakuna kitu cha moja kwa moja. Leo tunazungumzia kulikuwa kuna mtifuano kati ya Yanga na Faisal Salum, unakumbuka wewe, lakini leo tunapozungumza Engineer na Faisal wanazungumza, wanachat, ni maisha ya binadamu ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kuondoka kwa mwalimu ambaye alikuwa ameondoka bado haiwezi kuwa factor. Kwa ni kuangalia, je, ana capacity? Ana uwezo wa kutusaidia? Hasa utapima ule uwezo alionao, maarifa yake na ugomvi huu ambao mko nao, kipi ni kipi? Ugomvi watu wanakaa chini, mnaelekezana, kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, mnamaliza.
Okay. Okay.
Kitu kama hicho.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatupa elimu juu ya wale baadhi ya mashabiki ambao wanasema wapendezwi kabisa na kurejea kwa mwalimu Gamondi ndani ya kikosi cha Yanga. Kila kitu kipo kwenye maisha na kinatokea kwa sababu. Hivyo kuna nyakati lazima ukunjue na kuachilia moyo wako ili maisha na mambo mengine pia yaweze kuendelea. Hivyo ndivyo ambavyo Salamba anatupa somo kubwa kweli kweli juu ya maisha. Lakini kikubwa unatazama mwalimu ambao unamhitaji, je, anaweza kukusaidia? Kama jibu lake ni ndio, basi chukua, alafu mengine hayo tutakuja kuyazungumza vizuri. Taarifa pia zinaeleza Salamba ya kwamba ndani ya kikosi cha Yanga kuna mwalimu Mreno naye wameanza mazungumzo na klabu hiyo ya Yanga kutazama uwezekano kama timu itaingia hatua ya makundi aweze kuja. Mwalimu huyo majina yake ni mengi kweli kweli, lakini jina ambalo mimi napenda kumuita ni mwalimu Paul Maria. Ni kweli kuna dili hili mezani mwa Young Africans na ni mwalimu wa aina gani, na ikitokea Young Africans labda wakafanikisha na yeye anaweza kuwasaidia wananchi? Ni swali ambalo nilitaka majibu mazuri pia kutokea kwako.
Yaani kuna CV za watu wengi, walimu wako wengi ambao wanataka kazi Yanga, wako wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kumtaja mwalimu Maria po na wengine wako wengi, na wote walikuwa wapo katika halisi ya kuweza kuhitajika na klabu ya Yanga. Kwa hiyo sio huyo tu, na wengine wengi wengi wengi.
Okay. Yeah.
Lakini tunachoangalia, tunaangalia ile possibility kubwa ya mtu kuweza kufanikiwa. Hizo ni option. Na ndio nikwambia kwamba watu wengi wasuggest kwamba si vyema kuchukua mwalimu ambaye ni mpya kabisa katika mazingira ya Tanzania, na hasa ligi ikiwa inaendelea.
Yeah. Ndio.
Wakati mwingine inakuwa ni riski, badala ya kupata ukaja unakuja unapatwa. Kwa nafikiri watu wakaona ni vyema basi tuangalie mwalimu ambaye ameshawahi kuwa kwetu, anatufahamu, ni rahisi kuweza kujua nini tunachokihitaji, ni rahisi kurudi katika mazingira ambayo tuko nayo. Kwa hiyo hiko ninachokwambia ni kwamba ni yupo kweli, lakini kwa mawazo, mapendekezo ya watu wengi walipendekeza mwalimu Gamondi aweze kurudi.
Gamondi arejee.
Yeah.
Nabi alikuwa atoshi. Sasa huo mtazamo wangu Nabi, sababu kule Kaizer naona mambo alishamalizana na alikuwa atoshi Nabi.
Sasa ukisema Nabi alikuwa hatoshi, utasema Mkwasa naye anaweza kafaa, unaweza ukasema Mbusi anaweza kafaa, unaweza ukasema Sidi Lema anaweza kafaa, kwa sababu wote ni walimu ambao walipita Yanga, wote na wote hawakupita kwa bahati mbaya, wote kuna mazuri ambao waliweza kuyafanya.
Yanga waliyafanya, lakini Nabi yuko free, ndio maana nikasema hivyo.
Leo hii Yanga ametoka ameenda Malawi, wamekwenda kuani sehemu ambako kwa familia ya Chamangwana, kwa sababu wanakumbuka kwamba kuna mengi aliweza kuyafanya kwenye klabu yao. Kwa hiyo wote ambao walipita Yanga, maana kuna mchango ambao walikuwa wameuweka na wana alama zao, lakini mwisho wa siku utaangalia mahitaji. Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Mwalimu Nabi ndio alianza mchakato wa kuitengeneza Yanga, lakini pale ambako aliishia yeye kuna wengine walikuja walipaendeleza.
Yanga, yes.
Yanga ambayo ilikuwa ina perform wakati wa Nabi si sawa na enzi ya Gamondi. Kwa mtazamo wangu mimi, kwa hiyo Gamondi alikuja kufanya advancement ya timu tokea ambako Nabi alikuwa ameishia.
Gamondi
Kwa hiyo tena kumtoa tena Nabi manake ni kwenda kurudi kule ambako alikuwa ameishia yeye, na itakuwa bado Yanga hawajafika kwenye hatua.
ameishia.
Kwa hiyo ni vema ukaangalia, kwa sababu ukiangalia baada ya kutoka Mwalimu Gamondi alikuja Mwalimu Sidi, alikuja Miloud, lakini wote walikuwa wanacheza katika hali ya nani? Ya Gamondi.
Ya Gamondi.
So unaelewa? Yaani wote tutakaozungumzia walipita hapo, ukimtoa huyu dogo ambaye ameondoka juzi ndio kidogo akaja kuwavuruga, lakini ukiangalia nani Miloud, ukiangalia Mwalimu Sidi, Mo Alini, wote hawa walikuwa wanapita kwenye falsafa ambayo Gamondi alikuwa ameweka.
Yes. Yeah.
Kwa binafsi nafikiri Gamondi alikuja kuipa timu nguvu na uwezo ambao alikuwa naye mpaka tunaona leo hii Yanga ipo katika hatua ambayo imefikia.
Sawa, Salamba tumalizie na Jamvika na Salamba, mikeka inasemaje huko? Watu wanahitaji kutengeneza maokoto ya kutosha kwelikweli. Weekend hii pia na michezo mikubwa, Yanga na Simba wanarejea tena viwanjani, Azam Singida pia wanarejea viwanjani, lakini ligi mbalimbali zinaendelea. Tupate kutujuza ni kwa namna gani tunaweza kutengeneza maokoto ya kutosha.
Habari njema ni kwamba Jamvika na Salamba imeungana bega kwa bega na Helabet kuhakikisha kwamba unapata maokoto.
Yes.
Sisi tunachokifanya tunakutengenezea odds za kutosha nzuri na kubwa, lakini Helabet wanakupatia mtaji wa kuweza kubeti. Kwa hiyo sisi tunakupatia odds, lakini unakuwa una hela, anakuja Helabet anakupatia mtaji wa kubeti shilingi 300,000.
Okay. Anakupatia.
Cha kufanya ni kwenda kujisajili kwa kutumia link ambayo inapita kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, lakini pia ukienda na hata kwenye ukurasa wao wa Helabet, ukifika pale utaklik ile link na utaanza kuingiza sajili za nani, kuingiza taarifa zako ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kutumia hiyo application au huduma ya Helabet. Na ukijisajili vizuri pale mwisho unaweka promo code Salamba kwa herufi kubwa.
Yeah. Salamba kwa herufi kubwa, yes.
Baada ya hapo utapata bonus ya shilingi 300,000 ambayo itakusaidia kama sehemu ya mtaji ya kuanza kufurahia odds bomba kutoka Jamvika na Salamba. Lakini kwa wale ambao tayari wamejiunga na wanaendelea na huduma, ni vema ukaendelea kuchukua odds zetu kila siku kwa kutumia shilingi 1,000, shilingi 1,000 kwa siku, 5,000 kwa wiki, 15,000 kwa mwezi na 30,000 kwa VIP kwa siku 5.
Yeah. 5,000 kwa wiki, 15,000 kwa mwezi. VIP.
Kwa yule ambaye anataka VIP kwa siku moja analipia shilingi 10,000. Unapata odds ambazo zimekaa vizuri, zimepitiwa kwa utaratibu mkubwa, ambazo zina ukakamavu mkubwa wa kuweza kutoa. Namna gani ya kuweza kujiunga? Unachukua simu yako unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha unaingiza namba ya kampuni 610 251 28.
Yeah.
Baada ya hapo unaweka kiasi, kama ni kwa siku 1,000, kama ni kwa wiki 5,000, kama ni kwa mwezi 15,000, na wale VIP 30,000 kwa siku 5, lakini pia kama unataka ulipie kwa siku moja ni shilingi 10,000. Kisha unaweka namba yako ya siri ya mtandao wowote ambao unapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ikiwa sasa wamepokea malipo yako na unakuwa una haki na wajibu wa kuendelea kufurahia huduma ya Jamvika na Salamba kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Lakini pia kwa wale ambao wangependa kupata zile odds kitonga, tuna magrupu ya WhatsApp mpaka saa hizi tuna grupu zaidi ya 25. Cha kufanya, Chukua link hiyo uweze kuingia kupitia katika ukurasa wangu wa Dominic Salamba au wa Salamba Plus au wa Cisco au wa Diego na nyingine nyingi ambazo unaziona pale. Kuna link utachukua, utajiunga kwenye magrupu. Lakini kwa wale ambao pengine wanaweza kwenda mbali zaidi, tuna application ya Salamba TV. Nenda kaipakue uweze kuwa nayo ili uweze kukufurahia habari mbalimbali ambazo zipo katika platform zetu zote za Salamba pamoja na Javika Salamba. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba sisi tupo kwa ajili ya kupatia furaha, habari na michezo, lakini pia kupatia kipato ili uweze kukidhi mahitaji yako.
Bwana we, ni Dominic Salamba huyo amepata kuzungumza mengi na mazuri, amemaliza hivyo na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco, tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera yuko Uncle Vuma pamoja naye Steven Mapunda Waila Lika. Maasalam.